Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo mkuu ambao ametuonesha mpaka kufikia siku hii ya leo. Kwa hakika yeye ni Ebeneza, kwani pamoja na mazingira magumu ambayo dayosisi yetu imepita, bado Mungu hakutuacha kabisa. Wapendwa washarika wa KKKT Dayosisi ya Konde, tunapenda kuwashukuru kwa kuendelea kuilinda imani yenu na kulitetea kanisa lake. Wapendwa wa Kristo, na wasihi kuendelea kuchukua tahadhari kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinapotosha ukweli juu ya uongozi wa dayosisi uliopo sasa. Tujiepushe na vyombo hivyo, ikiwa ni pamoja na magazeti au televisheni za mitandaoni, kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakitoa taarifa zisizo sahihi. Kupitia salamu hizi za kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde inawaalika Wakristo wote katika tukio la ibada maalum ya kumweka wakfu na kumwingiza kazini askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na kumsimika msaidizi wa askofu, ibada itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 6 2022 katika usharika wa Tukuyu. Tuna muda mfupi sana wa maandalizi kwa umoja wetu ambao mmekuwa mkiuonesha kipindi chote. Tuendelee kuiombea ibada hiyo muhimu sana, lakini pia kujitoa kwa hali na mali kuweza kubeba gharama za maandalizi ya ibada hiyo. Ni maombi yetu kuwa Pasaka ya mwaka huu itakuwa ya baraka na mafanikio makubwa, kwa kuwa Bwana ametushindia. Tunapoadhimisha kufufuka kwake, tuadhimishe na ushindi aliotupatia sisi Wanakonde. Mwisho, nikiwa nawatakia Pasaka njema, ni wasihi kuendelea kuilinda imani yenu, kupuuza kelele zisizo na maana ambazo zitatupotezea mwelekeo, kuendelea kuliombea kanisa pamoja na viongozi wapya ambao Mungu ametupatia. Kanisa litaendelea kutoa taarifa zake kupitia vyombo husika ambavyo vimepewa mamlaka hiyo na sio mtu mwingine yoyote. Dayosisi ya Konde ina askofu mmoja tu ambaye ni Askofu Geoffrey Mwakyaba aliyechaguliwa na mkutano mkuu maalum tarehe 22 mwezi wa 3 2022 uliozingatia katiba ya Dayosisi ya Konde na ile ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niwatakie baraka za Mungu na msherekee Pasaka ya mwaka huu 2022 kwa amani na utulivu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Wakorinto wa pili 13:14. Mwana kondoo ameshinda. Katika utumishi KKKT Dayosisi ya Konde, mimi Ezra Elisha Mbenanga, afisa habari na mawasiliano wa dayosisi.
Kwa jina anaitwa ndugu Johnson Andrew Bendarugao, kwa jina maarufu lingine naitwa Mzawa. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la KKKT hapa makao makuu ya jimbo la Kusini. Ninasali hapa, ninamtumikia Mungu hapa. Nimefurahi sana kwa ujio wa viongozi wetu, mkuu wa jimbo mpya, lakini pia na ibada ilivyoendeshwa kwa utaratibu mzima. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kumuona Mungu katika siku ya leo ya Bwana wetu kufufuka. Amefufuka ndani ya mioyo yetu kwa kupata mambo mapya, uongozi mpya wa kuanzia kwenye uaskofu kushuka mpaka kwenye mkuu wa jimbo. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kuiona amani ya Bwana ndani ya mioyo yetu. Waumini wenzangu, mimi ninawashauri tusifate miemko. Mungu atafutwi kwa miemko, na wala Mungu atafuti kwa kujipigania mwenyewe, ila Mungu anatafutwa kwa maombi na kusali katika ibada na kumwamini katika roho na kweli.
Jina langu naitwa David Mwakijule, ni mwalimu. Kulikuwepo kweli na kutokuelewana kwa baadhi ya watu na ikatafsiriwa kama ni vurugu. Binafsi tulivaa mavazi meupe, hatukuvaa silaha zozote, tukamaliza haya mambo bila silaha yoyote. Kristo amefufuka na mioyo ya watu imefurahi leo. Tumefurahi pia kupokea uongozi mpya, pia zaidi tumefurahi kupata tamko la dayosisi kupitia usharika wa Ipinga. Mungu atubariki sana na alisimamishe kanisa lake milele na milele.